Ukiwa mdadisi ama mtafiti wa mambo ya kiroho, kuna mahali inaweza ikakusaidia. Sio kila kitu tu unakichukulia kawaida. Hautafakari kwa habari ya Mungu, hautafakari kwa habari ya neno la Mungu, hautafakari kwa habari ya maelekezo ambayo Mungu anakupatia. Sometimes unaweza ukawa unachukulia mambo ya kiroho kawaida sana, lakini ukiwa na ile hali tu ya uchunguzi, ndo sometimes inakupeleka kwenye meditation, ile namna tu ya kumtafakari Mungu. Unajua wakati mwingine unaweza ukajikuta umekaa mahali tu ukaanza kutafakari uumbaji wa Mungu. Sijui kama na wewe umeshawahi kukutana nayo. Okay, ukaachana tu na upana wa uumbaji wa kimungu. Unaweza tu ukawa specific, ukaenda tu ku discuss tu mwenyewe ndani yako ama kutafakari ndani yako, una meditate kwa habari ya namna Mungu alivyokuumba. Hii ni kitu ambayo mimi nimewahi kufanya na nimekuwa nikifanya na naendelea kufanya. Sometimes natamani kumuona Mungu kwa upana mwingine, natamani kumuona Mungu kwenye eneo lingine. Yaani sitaki kumchukulia Mungu kawaida tu kwamba yes ndo yeye ameumba mbingu na nchi, sawa. Huwa natamani kujua akili aliyoitumia. Najua siwezi nikamfahamu hivyo, siwezi nikagundua mambo mengi hivyo, lakini inanipa kumheshimu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu the more nazidi kumtafakari na kumjua, ndio vile ambavyo nazidi kuona kuna gepu kubwa sana kati ya sisi wanadamu pamoja na yeye, gepu la kiutendaji. Ndio maana anabaki kuwa Mungu, haijalishi amefanya nini kwenye maisha yako, hajafanya nini kwenye maisha yako. Unajua wakati mwingine ni rahisi sana mtu kuja kulaumu ya kwamba Mungu ameshindwa kunipa ndoa, Mungu ameshindwa kunipa kazi, labda Mungu ameshindwa kunipa mtaji, ameshindwa kuniondoa kwenye madeni. Unaweza ukalaumu hivyo vitu ya kwamba Mungu ameshindwa, Mungu ameshindwa, kwa sababu tu ndani yako haujawahi kutengeneza ama kuwa na muda wa kumtafakari Mungu na mambo makubwa ambayo tayari ameshayafanya. Hivi leo hii ukiwa ni mtu ambaye unatafakari kwa habari ya uumbaji wa Mungu, namna tu alivyomuumba mwanadamu, kwa nini aliamua mwanadamu awe na mikono miwili? Kwa nini isingekuwa mikono mitatu? Kwa nini macho mawili? Kwa nini macho yakae hapa mbele? Kwa nini macho yasikae labda nyuma? Kwa nini miguu? Kwa nini hiki? Yani sio kitu chepesi sana. Ukishajua matendo ya Mungu kwa namna hii, hauwezi ukarudi madhabahuni unalalamika ya kwamba Mungu ameshindwa kunitendea kwenye ndoa, Mungu ameshindwa. Mungu kama amekuumba wewe, unajua okay, kuna siku kadhaa zilizopita nilimsindikiza mtu kwenda kuangalia mwili wake kufanya check up, alikuwa tunaenda kufanya check up, nilimsindikiza na kuna vitu nikaanza kumtafakari Mungu sana wakati zile shughuli zinaendelea pale za kidaktari zinaendelea pale, vile vipimo vinaendelea pale, najaribu kuona misuli, wanaita misuli, kuna mishipa, kuna misuli. Najaribu kuona misuli ambayo imepita kwenye miili yetu, yani kwenye mikono, kwenye miguu, kuna vimisuli vingi vingi sana, vile vimishipa vidogo vidogo vingi sana. Hiki kimepita hapa, hiki kimedandia huku, hiki kimeenda kushoto, hiki kimekuja kulia. Yani unajaribu kujiuliza, ni kawaida sana. Unajaribu kujiuliza kwa nini Mungu aliweka hivi vimisuli misuli, yani na vyote vina kazi. Ukimuuliza daktari atakwambia hiki kinapeleka damu huku, hiki kinapeleka hapa, hiki kinasaidia hapa, hii ikitokea shida hapa basi kuna uvimbe utatokea hapa, damu inaweza ikavia hapa kama hiki kikishindwa kufanya kazi hiki. Yani unajikuta kila kitu kina kazi yake. Sasa hii misuli yote ama hivi vimishipa vyote ndani ya mwili kwa kazi gani? Okay, sio tu kwa kazi gani, sawa, Mungu anajua. Lakini kitu kingine, Mungu alikuwa na wazo gani? Hii picha aliipata wapi ya kwamba okay, nimtengeneze mtu kwa sababu labda nimeshawahi kumtengeneza au nimeshawahi kumuona mahali fulani? Sijui kama unaelewa ninachokizungumza, au labda mimi ndo na complicate, mimi sijui kama unaelewa. Lakini ukishakuwa na hizi tafakari za mara kwa mara, ukishakuwa na hizi research za mara kwa mara kwa habari ya Mungu na utendaji wake, mimi nakwambia ukweli, hata kitu gani kisitokee kwenye maisha yako hautakuwa na mashaka na Mungu. Natamani ungeelewa ninachokizungumza. Hata jambo gani lisipotimia kwenye maisha yako kwa sasa, hautakuwa na mashaka na Mungu. Kwa sababu imagine Mungu ashindwe kukusaidia wewe kwenye uchumi wako, kama aliweza kukuumba wewe na kuweka mishipa ya damu na kuweka ubongo mahali pake na kuweka hiki mahali pake, insulin, na kutengeneza kila kitu, mazingira ya maji, mazingira ya damu kwenye mwili wako, operation zote zifanyike. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo hii atashindwa kukusaidia wewe kwenye ndoa yako, leo hii atashindwa kukusaidia wewe na watoto wako, atashindwa kukusaidia wewe kupata uzao kwenye tumbo lako. Ni vitu ambavyo tu haujamjua Mungu. Unajua lawama nyingi zinakuja mbele za Mungu kwa sababu hamjamjua Mungu, hamjamjua Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hamjamjua Mungu vizuri. Lakini laiti ungekuwa na tafakari za mara kwa mara, Mungu angekusaidia, usingekuwa ni mtu wa lawama. Ndio maana anajaribu tu kukuonyesha wazi ya kwamba vitu vingi unatakiwa vizingatie katika kumjua Mungu. Itakuondoa sana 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 kwenye lawama. Itakuondoa sana kwenye lawama. Ulimwengu wa roho ambao ndo umegawanyika sehemu mbili, kuna ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa giza, lakini kwa pamoja ni ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho una matendo yanayofanana, una shughuli zinazofanana, ila utofauti ni matokeo ya roho ya nuru na matokeo ya roho ya giza.
Bwana Yesu atusaidie. Kama wewe unatoa sadaka, unatakiwa ujue kwamba kwenye ulimwengu wa nuru, unatakiwa ujue kwamba kwenye ulimwengu wa giza pia kuna matoleo. Kama wewe kuna ibada unazifanya katika ulimwengu wa nuru, unatakiwa uelewe kwamba katika ulimwengu wa giza kuna ibada zinafanyika, na ni ibada zilizokamilika ambazo zina kiongozi kabisa wa ibada, zina taratibu zote za ibada, kila kitu cha kiibada ambacho wewe unakifanya huku na wale wanafanya. Utofauti unakuja kwenye eneo gani? Nuru na giza, matokeo ya nuru na matokeo ya giza. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Ukiangalia kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa 12 mpaka wa 14, neno la Mungu linasema hivi: usiku umeendelea sana na mchana umekaribia, basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru kama ilivyohusika, na tuenende kwa adabu, na si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Manake matokeo ya giza ndo yanatuthibitishia ya kwamba ili jambo limepikwa gizani. Matokeo ya nuru ndo yanatuthibitishia ya kwamba ili jambo limepikwa katika nuru. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Tuko hapa kwa lengo moja la kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Tunafanya vitu vingi, tunafunga, tunajifunza neno la Mungu, tunatafakari neno la Mungu, mambo mengi tunajifunza, lakini yote yanatupelekea kwenye kutengeneza mahusiano yetu na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Hiyo ndo pointi ya msingi. Tutapata vyote, tutakuwa na vyote, lakini tukipoteza nafsi zetu, maisha yetu hayana maana hapa duniani. Maisha yetu hayana maana. Kwa hiyo Mungu akubariki wewe ambaye umepata nafasi ya kuungana pamoja na mimi kwa njia hii ya mtandao mahali popote ulipo. Lengo letu ni kufikia ulimwengu wote, so hata wewe ulipo tumepata neema ya kukufikia, na ni kusudi na ni mpango wa Mungu uweze kulisikia hili neno, na kuna mahali unatakiwa kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza kwa habari ya chini ya wingu la giza, chini ya wingu la giza. Sina uhakika sana kama tunaweza tukapita kwenye maandiko yote ambayo Roho Mtakatifu amenipatia hapa, lakini najaribu nikupitishe kwenye baadhi tu ya maandiko ambayo tutapata msaada wake katika kukuonyesha kile ambacho Roho Mtakatifu anataka tukielewe. Nikupitishe tu kwenye baadhi ya maandiko. Lakini wingu la giza ni yale mazingira ambayo yanawakilisha utawala wa giza kwenye maisha ya mtu. Wingu la giza. Nimeshakueleza awali, nimekwambia ya kwamba matokeo ya giza ndo yanaonyesha hiki kitu kimepikwa gizani. Kwa matokeo yoyote kwenye maisha yako ndo yanatupa sisi picha ambayo tunakutazama, yanatupa sisi picha ya kujua ya kwamba wewe unaongozwa ama unaendeshwa na ulimwengu upi, maisha yako yapo chini ya mamlaka gani, yale matokeo ambayo unayazalisha, ile tabia ulionayo, zile production ama productivity ambazo unazifanya kwenye maisha yako ndo zinatupa picha na zinatuthibitishia ya kwamba uko chini ya mamlaka gani, uko chini ya utawala upi, unaongozwa na nani. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaongozwa na nani? Kitabu cha Mathayo sura ya 27 mstari wa 45, Biblia yangu inaniambia hivi: basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Hivyo tu, hivyo tu. Basi saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9 palikuwa na giza. Wingu la giza lilitanda. Kwa nini wingu la giza lilitanda? Wingu la giza lilitanda kwenye haya majira kwa sababu Mungu alipomwangalia mwanae pale msalabani. Hasa kukufundisha mambo ya msalaba ni wakati mwingine ni somo lingine pana, lakini nataka nikuonyeshe tu picha fulani uielewe. Mungu alipomwangalia mwanae pale msalabani akamwona amebeba dhambi za wanadamu, na Mungu yuko kinyume kabisa na dhambi. Kwa hiyo Mungu aka step out, Mungu akaacha kumwangalia mwanae, akaacha kumwangalia Yesu. Na ndio maana kuna kauli Yesu alizungumza akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umeniacha? Kwa sababu aliona kabisa hapa uwepo wa Baba haupo, uwepo wa Mungu wangu hapa haupo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipomtazama Yesu alitazama dhambi. Alipoona dhambi, Mungu akageuza uso wake asimtazame mwanae. Alipogeuza uso wake, nataka nikwambie, ndo wingu la giza likatanda. Kwa hayo masaa matatu wingu la giza likatanda, mambo yakatimia, adui akapata nafasi kwenye yale majira, kwa sababu Yesu alikuwa tayari amebeba dhambi ya ulimwengu, lakini pia Mungu alishageuza uso wake asimtazame Yesu. Manake Mungu anapo step out kwenye eneo fulani, lazima wingu la giza litatanda hapo. Matokeo ambayo yanatokea na yanaonekana kwenye maisha yako ni ya giza, manake Mungu alishageuza uso wake na hakukutazama tena wewe. Ndio maana kilichozaliwa ni matokeo ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe tu baadhi ya hatua ambazo wakati mwingine ukijaribu kuzitazama kwenye maisha yako ndio unaweza ukagundua ya kwamba ninaendeshwa ama ninaongozwa na ulimwengu upi, ama niko chini ya mamlaka gani. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa haujui, si kama utakubaliana na mimi, lakini wakati mwingine unaweza ukajikuta haujui kabisa, unaelekea katika hatari na hata haujui, unaelekea katika hatari na hata haushtuki. Bwana Yesu asifiwe.
Sio kitu chepesi sana, sio kitu chepesi sana. Unahitaji msaada wa kuelewa haya mambo na unahitaji maarifa ya kimungu, kwa sababu maarifa ya kimungu ndo yatakayokusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ndo yatakayokusaidia uweze kuelewa kwa uwanja mpana haya mambo ambayo tunayazungumza hapa. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa pili, kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa pili, Biblia inasema, maana tazama giza litaifunika dunia, tazama giza litaifunika dunia, na giza kuu litafunika kabila za watu. Usisahau tunazungumza kwa habari ya chini ya wingu la giza, chini ya wingu la giza. Kama unahitaji kuwasiliana na sisi madhabahuni, namba ya madhabahu ni 0758 70 8804, 0758 70 8804. Tunatoa ushauri wa kiroho, maombi pamoja na maombezi. Ushauri wa kiroho, maombi pamoja na maombezi. Neno la Mungu linaeleza kwa habari ya giza ama wingu la giza. Na utajuaje upo kwenye haya mazingira? Ni pale ambapo unagundua ya kwamba upo chini ya mamlaka nyingine, upo chini ya mamlaka nyingine. Nataka nikuonyeshe tu pointi moja, alafu nijaribu kukuonyesha yaliyomo katika haya maelekezo, utapata msaada. Kuwa chini ya ulimwengu ama chini ya utawala ama chini ya mamlaka ya giza yanakuthibitishia ya kwamba kuna wingu la giza kwenye maisha yako. Na wingu la giza linapokuja kwenye maisha yako, kuna vitu vingi sana vitaondoka vya nuru. Kuna maisha yako fulani yatabadilika, utakuwa mtu wa tofauti na yule tuliyemzoea. Kuanzia maisha yako, muonekano wako na kila kitu ambacho kinatoka kwako, utakuwa wa tofauti kabisa, kwa sababu unakuwa chini ya mamlaka ya giza, chini ya mamlaka ya giza. Na unaweza ukawa unajua haya mazingira ama usijue haya mazingira, lakini nataka nikuonyeshe baadhi ya vitu vitakusaidia. Unakuwa chini ya mamlaka ya giza kwa sababu kuna matokeo ambayo yanazaliwa ndani yako na unashindwa kuyaelewa hata wewe. Ukiwa chini ya mamlaka ya giza, hautaweza kujicontrol mwenyewe. Maisha yako hautaweza kuyatawala mwenyewe, hautaweza kujisimamia mwenyewe. Na ndio maana huenda kuna vitu ambavyo unavichukia kwenye maisha yako, kuna vitu ambavyo hauvitaki kwenye maisha yako, kuna vitu ambavyo unatamani leo kesho viondoke kwenye maisha yako, lakini bado vimekukamata, bado vinashindwa kuondoka. Wewe ukijaribu kutafakari sasa hivi utajua tu, utajua tu, utajua tu ni kitu gani ambacho kinakusumbua na hauvitaki kabisa kwenye maisha yako, hauvitaki. Unatamani viondoke wakati wowote, lakini bado vimekukamata. Kwa nini? Kwa sababu hauna mamlaka tena na hauna maamuzi tena kwa habari ya maisha yako. Kwa nini hauna mamlaka na kwa nini hauna maamuzi? Kwa sababu wingu la giza limetanda kwako, na wingu la giza linapotanda kwako linatengeneza utawala mwingine wa giza kwenye maisha yako, na utawala wa giza unapotengenezwa kwenye maisha yako ndo unaanza kuonyesha haya matokeo. You can't even control yourself. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya uzinzi, kwa habari ya dhambi hii ya uzinzi, unaweza ukajikuta unaichukia kabisa, hata unapotenda, unaposhiriki, yani unatamani kabisa ili jambo lisijitokee tena kwenye maisha yako. Unatamani kabisa ili jambo lisiapie, yani lisiwepo tena, umelichukia kabisa na umeingia kwenye maombi ya toba. Unatamani kabisa Mungu afanye jambo jipya, lakini jaribu kucheki, baada tu ya muda mfupi, baada tu ya kitambo kidogo, unajikuta umehamia tena huko, unajikuta unapelekwa tena huko, unajikuta unaenda tena huko. Na nataka nikwambie kitu sio ya bahati mbaya. Hii kitu usije madhabahuni ama usiende kwa mchungaji wako ukasema mtumishi nimeanguka bahati mbaya. Hapana, hakunaga hii kitu ya bahati mbaya. Labda zingine zinaweza zikawa hata sithibitishi, lakini sio uzinzi. Hapana. Hiki ni kitu ambacho kina hatua zake, kina process zake. Kuna swala la makubaliano, makubaliano ya kwenda, makubaliano ya kushiriki. Yani hatua zote hizi ni bahati mbaya, hatua zote mpaka mnaenda kumaliza ili tendo, hatua zote ni bahati mbaya. Sio kweli. Ukiona kuna utawala ama kuna nguvu nyingine ambayo imekukamata hapo, unatakiwa uelewe upo chini ya mamlaka nyingine ambayo inakuendesha wewe hata kama hutaki, inakuendesha wewe. Na ili uweze kutoka kwenye mamlaka moja, lazima mamlaka nyingine ije. Hauwezi ukatoka kwa experience yako, hauwezi ukatoka kwa nguvu zako mwenyewe, hautaweza, utashindwa, utashindwa, utashindwa. Mamlaka inatolewa na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka inatolewa na mamlaka. Ukiona unatawaliwa na mamlaka ya giza, mamlaka ya nuru inatakiwa ije ikusaidie utoke hapo. Jitahidi kuelewa. Na ndio maana baada ya anguko la Adam, kilichotokea ni kwamba wanadamu wote tukawa chini ya dhambi, si ndio? Tukawa kwenye mikono ya adui. Manake hakukuwa na namna yoyote ile tunaweza tukatoka kwenye mikono ya adui bila mamlaka ya nuru kuja duniani. Na ndio maana Mungu akamtuma mwanae, akaja akatununua kwa damu yake, akatukomboa. Alivyotukomboa hakuishia kutukomboa, akatuhamisha, akatuweka panapostahili. Kwa sababu ukiwa kwenye mamlaka moja hauwezi ukatoka hapo mpaka mamlaka nyingine ije kukamate pale. Na ndio maana adui alipata nafasi ya kuwapata wanadamu baada ya anguko la Adam pale kwenye bustani ya Eden. Jitahidi kuelewa tu taratibu ninachokufundisha. Jitahidi kuelewa taratibu ninachokufundisha. Ukiwa chini ya ulimwengu wa giza hauwezi kuyakontrol maisha yako.
Kabisa kabisa. Hauwezi kucontrol vitu ambavyo vinaharibu maisha yako. Hauwezi. Ni ngumu sana kukataa mambo ambayo ni kweli, hata wewe mwenyewe ukitazama unaona mbona napotea, mbona hii dhambi, mbona inaniangamiza, mbona hii dhambi, mbona huu ulevi siupendi, mbona hii kitu, mbona haya madawa sitaki kabisa, mbona sitaki haya mambo. Lakini baada ya muda unajikuta uko baa, baada ya muda unajikuta unashirikiana na wale waovu, baada ya muda unajikuta uko hivi, baada ya muda unajikuta. Kwa nini? Kwa sababu uko chini ya mamlaka ambayo kwa akili yako hauwezi ukatoka. You need God, listen to me, you need God. Unamhitaji Mungu. You can't even control yourself. Unawezaje ukatoka hapo? Kama tu huwezi kujicontrol mwenyewe kwenye hayo mazingira, unawezaje ukatoka kwenye akili yako? Yaani kwa akili yako unawezaje ukatoka? Unamhitaji tu Mungu, unamhitaji Mungu. Kwa kuna mambo kadhaa kama matatu, Roho Mtakatifu akitupa nafasi tunajua tutaendaje. Lakini ni kama matatu ambayo yanaweza yakakuonyesha utajuaje upo chini, utajuaje ama utagunduaje ya kwamba upo chini ya mamlaka ya giza. Au kwa namna gani? Kwa sababu mamlaka ya giza tayari inakupotezea utambuzi. Mamlaka ya giza tayari yenyewe ndo imeshika remote ya maisha yako. Remote ya maisha yako imekamatwa na ulimwengu wa giza. Maanake wenyewe ndo unaamua sasa hivi ukiamka nenda katazame picha mbaya. Sasa hivi kabla ya kulala nenda kaangalie picha mbaya. Sasa hivi hapana, acha kusoma neno kwanza. Nenda kaongee na marafiki. Hapana, acha kufanya hivi. Nenda hapa, nenda hapa. Si unaona huu upweke ulionao, jitahidi kutengeneza haya mazingira. Yaani ulimwengu wa giza ndo umebeba remote ambayo inaongoza maisha yako. Wenyewe ndo anakuamulia siku yako iweje. Wengi sana mnanisikiliza sasa hivi, hamna maamuzi kwa habari ya siku yenu. Wewe unadhani tu huo uzinzi wewe umeamua. Hapana, ulimwengu wa roho umekuamulia. Wewe unadhani kuwa desperate kwenye mahusiano ya kwamba tu umetoka hapa unaingia hapa, ya kwamba hauwezi ukaishi bila mtu, umechanganyikiwa kabisa, huyu kidogo tu ameacha kukupigia simu, mmekorofishana kidogo, akili yako imeruka, unatamani hata kufa, yani hauna jambo tena, umechanganyikiwa kabisa na mapenzi. Wewe unadhani ni akili yako. Ulimwengu wa roho unafurahi kwa sababu umekamata remote ya maisha yako. Wenyewe ndio unakuongoza ya kwamba moyo wako uwe desperate hapa, moyo wako ukomae zaidi kwenye mapenzi, acha kuwaza mambo mengine. Yaani unakuta mtu hawazi even maisha yake, hana habari na maisha yake, lakini jaribu kucheki kwenye eneo la mahusiano, amechanganyikiwa kabisa, totally, totally kabisa, amechanganyikiwa. Huyu mtu unatamani kumsaidia, unamuuliza jamani, unayapenda maisha yako? Kama unapigwa haya matukio kwenye mahusiano yako, bado unatamani kuendelea kung'ang'ania. Wakati mwingine sio kila mlango unataka upite. Wakati mwingine hizi ni ishara tu ya kwamba unapoenda sio salama. Hizi ni ishara tu ya kwamba huyu mtu sio salama. Lakini mtu unajaribu kumweleza haya mambo hata hakuelewi. Amezama, wanasema wenyewe, amezama kwenye dimbwi la mapenzi. Ni mara mia uchumba ama mahusiano yaharibike kuliko ndoa kuharibika. Sasa wengi mnapewa ishara mapema kabisa. Wengi mnaonyeshwa kabisa hata kabla hamjaingia kwenye ndoa. Unaonyeshwa kabisa, bwana huyu jamaa ndo yuko hivi, huyu jamaa. Wengine mnaoteshwa mpaka kwenye ndoto, huyu binti yuko hivi, huyu jamaa yuko hivi. Kuwa makini, hii si kitu ya kuingia naye kwenye mkataba. Hii kitu sio ya kuingia naye kwenye agano la ndoa, ni agano la milele. Be careful. Huyu mtu hata kufaa, hamtafika popote. Lakini mtu kwa sababu yuko desperate na mahusiano, mtu kwa sababu kuna mtu nazungumza naye sasa hivi na ananielewa. Umechanganyikiwa kabisa na mapenzi, uelewi, uambiwi, usikii. Na wengine mpo kwenye masomo bado unachanganya haya mambo, yanakuchanganya, unaanza kufeli mitihani, yani even unashindwa kuyapenda maisha yako, hoping kwamba umewekeza kumpenda mtu ambaye mmekutana ukubwani. Mimi sijakataa kwa habari ya mahusiano, ni jambo zuri kuwa na mahusiano na mtu yanayoeleweka, ni jambo zuri. Mahusiano sahihi ndio yanatengeneza ndoa sahihi, ni jambo zuri. Lakini jaribu kuangalia hayo matukio mnayopigiana. Hizi ni dalili tu ya kwamba be careful na kesho yako, kuwa makini na unapoenda. Paka ndoto unaoteshwa lakini bado haushtuki. Wengine mpaka mnaonyeshwa kabisa. Yani kama mtu anashindwa kukuheshimu kwenye uchumba ama kwenye mahusiano ya mwanzoni, atakuheshimu vipi kwenye ndoa? Kwa sababu tunavyojua, mimi sijui kama wewe haujalielewa hili, lakini tunavyojua eneo la uchumba, eneo la mahusiano ya hapa mwanzoni, hili ndio eneo ambalo waga ni sensitive sana. Hili ndio eneo ambalo watu waga wanaonyesha upendo wote, upendo wote. Nenda kawaulize wanandoa, watakwambia. Anaweza akajiuliza akasema, mbona nilikuwa napendwa sana kipindi cha uchumba? What is happening now? What is happening? Mbona kama nilikuwa hata unakunywa maji unaulizwa be careful, usije ukaumia, usije ukaumia. Yaani unapendwa zaidi ya mtoto mdogo, zaidi ya mtoto mdogo unapendwa. Maneno ambayo unatamkiwa kipindi cha uchumba zaidi ya mtoto mdogo. Yaani anakujali, unaweza ukasema yani ananijali zaidi ya Mungu. Unaweza ukasema hivyo. Lakini sasa kama wenzetu kipindi tu cha uchumba na bado unapigwa matukio and hoping kwamba huyu mtu atabadilika, acha niendelee naye atabadilika. Nisikilize nikwambie, unayachezea maisha yako kwenye mazingira mabaya sana. Labda kama uko tayari kutembea na talaka, uko tayari kuwa single mother, uko tayari kubaki tu mpweke mwenyewe na watoto mmeshazaa, uko tayari, labda tu kama uko tayari. Wengine wanaona miaka inachelewa, acha tu niingie tu kwenye ndoa, nizae tu na huyu mtu nizae. Unaharakisha kwenda wapi? Unaharakisha kwenda wapi? Yaani watu tunashindwa kuharakisha kuyajua makusudi ya Mungu ya sisi kuwa hapa duniani, lakini tunaharakisha kuzaa ili upate nini? Huyo mtoto ndo atakupeleka mbinguni? Huyo mtoto ndo atakupa nini?
Lakini swala la kulijua kusudi la Mungu imekuwa tatizo sana, tatizo sana. Watu even you don't care, hakuna juhudi yoyote ambayo unaionyesha katika kulijua kusudi la Mungu la wewe kuwa hapa duniani. Umebaki tu ni mtu wa kuzurura. Ndio maana hata unaamua tu kusema acha nizae tu, acha nizae tu kwanza, acha tu come and stay, niishi tu na huyu mwanaume kwanza, acha tu nikae naye kwanza, acha. Kwa sababu ni mtu wa kuzurura hapa duniani. Lakini light ungekuwa unalijua kusudi la Mungu aliloweka ndani yako, usingekuwa mtu wa kuzurura, usingekubali kulala tu na mtu kienyeji, ungekuwa unajua majira na nyakati sahihi za wewe kufanya jambo sahihi. Lakini jaribu kuyacheki maisha yako sasa hivi. Jaribu tu kuyaangalia maisha yako. Yameharibika kabisa, yameharibika. Haijulikani uko wapi, uko upande gani, sasa hivi una watoto wangapi, umejichanganya kwenye mapenzi na watu wangapi, umelala na watu wangapi. Yani ni vurugu chungu mzima, ni vurugu chungu mzima. Unashindwa kuelewa kwamba unaharibu hatima yako. Unaharibu hatima yako. Ndio maana wengine itakuwa ni ngumu sana kupata kazi. Mna changamoto sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna laana mlishalala nazo vitandani. Wengine itakuwa ni ngumu sana tena kupata ndoa kwa sababu kuna laana mlishalaaniwa kwenye kitanda. Wengine itakuwa ni ngumu sana kwa sababu kuna vitu mlishajibebesha na hukutakiwa kujibebesha. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Namba ya madhabahuni ni 0758. Najua kabisa huenda unahitaji ushauri wa kiroho. 0758 708804. 0758 708804. Make sure tunawasiliana niweze kukusaidia, ama hata maombi, maombezi, lakini pia zaidi ushauri wa kiroho, kwa sababu sometimes kitu ambacho una miss ni ushauri wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mashauri ndo yanayokosekana kwako. So you miss mashauri, umemiss mashauri, maelekezo ya kiroho ambayo yanaweza yakakusaidia. Wewe unadhani upo duniani kwa ajili ya mahusiano tu. Wewe unadhani eti bila mahusiano wewe hauwezi ukawa salama kwenye hii dunia. Who told you that? Who told you that? Who told you that? Iko ni kitu ambacho kilifuata sana baadaye. Nenda basi kajifunze kwenye uumbaji wa Mungu. Kwani Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke hapo kwa wakati mmoja. Hili jambo lilianzia rohoni, lakini kuja kutokea mwilini alitangulia mwanaume. Baada ya mwanaume hakufuata mwanamke. Mungu akampa mwanaume kazi, akampa kazi ya kutunza bustani, ya kusimamia bustani na wanyama pale na mazingira yote. Baada ya kumuona anaendelea vizuri katika ule usimamizi, ndo akaletwa mwanamke. Mwanamke aliletwa baadaye, baada ya Mungu kutambua ili jamaa lina akili sasa, linaweza likatunza bustani, linaweza likatunza vitu vyote ambavyo nimempa, sasa ana akili ya kumtunza hata mwanamke. Ndo mwanamke akaja baadaye. Sasa kuna mtu sahihi anaona mimi sitaweza bila mahusiano, sitaweza. Who told you? Nani aliwaambia kwamba mliumbwa pamoja kimwili? Nani aliwaambia? Hili jambo lilikuja baadaye. Unatakiwa kwanza uyatambue maisha yako. Unatakiwa kwanza utambue kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Unatakiwa uelewe kwanza hivi vitu, alafu baada ya hapo ndo atakuja mtu sahihi. Mtu sahihi hawezi kuja kwenye maisha yako kama tu wewe hujitambui. Ndio maana unaendelea kupata makorokoro, haupati watu sahihi kwa sababu wewe mwenyewe sio sahihi. Wewe mwenyewe hujajua kwa nini upo duniani, unafanya kusudi gani hapa duniani, hata hujajua. Wewe unadhani utapata mtu sahihi. Ndio maana wengi mnaambiwa utapewa kufanana naye. Ah, huyo uliye naye unafanana naye kila kitu, mpaka akili unafanana naye. Kama wewe hujitambui, ujue kabisa na utakayempata ajitambui. Mimi nazungumza kwa habari ya wingu la giza limewapata wengi. Unafanya mambo ambayo we mwenyewe unaweza ukakaa pembeni ukajiuliza, na hili nilitenda, na hili nilitenda. Mambo ambayo hata we mwenyewe utamani, lakini umejikuta hauwezi ukatoka hapo. Hauwezi ukatoka hapo. Kwa nini? Kwa sababu uko chini ya mamlaka ya giza. Uko chini ya mamlaka ya giza. Uko chini ya mamlaka ya giza. Angalia na mimi kitabu cha Kutoka sura ya 40. Kitabu cha Kutoka sura ya 40 kuanzia mstari wa 34, kama mistari minne hivi, mstari wa 34 mpaka mstari wa 38. Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa, alafu nikupeleke moja kwa moja kwenye mambo matatu ambayo yanakuonyesha ya kwamba ama yanakuthibitishia ya kwamba uko chini ya ufalme wa giza ama unaongozwa, unaendeshwa na mamlaka ya giza. Mambo matatu yanayothibitisha ya kwamba unaendeshwa na mamlaka ya giza, sio akili yako inayokuendesha na wala sio ulimwengu wa nuru unaokuendesha. Hivi vitu vitatu vitakusaidia. Hivi vitu vitatu vitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Kutoka sura ya 40 mstari wa 34. Neno la Mungu linaniambia hivi: ndipo lile wingu likaifunikiza hema ya kukutania, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Wala Musa hakuweza kuliingia hema la kukutania, kwa sababu lile wingu lilikaa juu yake, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Na hapo lile wingu lilipoinuliwa kutoka juu ya maskani, wana wa Israeli wakaendelea mbele katika safari zao zote. Bali kama lile wingu halikuinuliwa wakati ule, hawakusafiri hata siku ile Lilipoinuliwa tena, Biblia inasema kwenye mstari wa 38, kwa maana lile wingu la Bwana lilikuwa juu ya maskani wakati wa mchana, na mlikuwa na moto ndani yake wakati wa usiku, mbele ya macho ya nyumba ya Israeli katika safari zao zote. Manake wingu sasa ndo lilikuwa linawaongoza wana wa Israeli. Wingu hapa lilitumika kama kwa namna mbili, lilitumia njia mbili. Jambo la kwanza, lilikuwa linawaongoza kwenye safari yao, ndio maana lisipoinuka wao hawainuki, lisipoenda hawaendi. Ilikuwa na maana ya kwanza. Lakini maana ya pili, lilikuwa linawaprotect na jua, manake lilikuwa linawatengenezea kivuli. Ili ni wingu ambalo Bwana aliliachilia kwa wana wa Israeli. Na kuna wingu ambalo sasa nimejaribu kukuonyesha upande wa nuru. Kuna wingu ambalo linaweza likatembea na wewe kwa giza. Kuna wingu la giza ambalo linaweza likatembea na maisha yako, manake linaanza kukuongoza wewe. Hata kama ulikuwa hutaki kutenda dhambi fulani, hilo wingu likinyanyuka sasa lazima na wewe utanyanyuka kwenda kuitenda hiyo dhambi. Hata kama ulikuwa hutaki kufanya jambo fulani ovu, hilo wingu likinyanyuka lazima na wewe utanyanyuka kwa ajili ya kwenda kushiriki lile jambo. Manake wingu linaanza kuyaongoza maisha yako. Nazungumza kwa habari ya chini ya wingu la giza, chini ya wingu la giza. Sasa mambo matatu ambayo yanaweza yakakuonyesha ya kwamba kinachokuongoza ama kinachoyaongoza maisha yako ni wingu la giza. Vitu vitatu vya kujua ama vitu vitatu vya kufahamu nitaviachilia kwenye ibada inayofuata. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Namba ya madhabahuni ni 0758 708804. Mungu wa mbinguni akutunze na hakikisha haukosi kwenye somo linalofuata, kwa sababu nitaenda moja kwa moja katika kutaja mambo matatu ambayo yanakupa picha ya kwamba hapa ninatawaliwa na mamlaka ya giza na natakiwa nifanye maamuzi sahihi, maamuzi ya haraka before it is too late. Unanielewa vizuri? Usikose kwenye ibada inayofuata. Shalom kwa sasa.
Hakuna lililo gumu kwake aaminiye. Kwake Yesu yote